Mwenyezi Mungu akasema, waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin. Mkienda mkamkuta mtu aliyekuwa amefanya kosa kama hilo, anapigwa mawe mpaka anakufa, na ndio tauba yake hapo, anatubia. Kama hakuwa na dhambi isipokuwa hiyo, inafutwa hapo hapo, anaenda kwa Mwenyezi Mungu akiwa tahir, akiwa safi. Na ndio maana mwanamke mmoja alipoona amekosea, alienda kwa Bwana Mtume akamwambia, fatahirni ya Rasulullah, nitahirishe, manake nisafishe, mimi nimezini, nikinyamaza kimya hivi mpaka nije kwako siku ya Kiyama, utanidhalilisha, utaniweka mbele ya macho ya watu, nitaingizwa motoni, bora hapa hapa nimalizane. Akaenda akapigwa mawe yule mwanamke na akawa ni msafi. Damu ziliporuka zikamwangukia moja katika masahaba, damu ya yule mwanamke ikamrukia ikamwangukia kwenye nguo yake. Akasema, damu chafu hii ya mwanamke mzinifu imenipata mimi. Mtume akasikia yale maneno akawa mkali, akamwambia, wallahi wewe unasema hivi, huyu mwanamke amejitoa moyo wake akajitangaza mbele za watu na watu wakampiga mawe mpaka akafa, unasema damu yake ni chafu? Wallahi Mwenyezi Mungu amemsafisha na ameikubali toba yake. Laiti toba yake nzima ikagawiwa watu wa Madina wote ingewatosha. Kwa mfano, mtu mlevi anadumu na ulevi, anachapwa bakora mbele za watu, pengine atakuja kukoma akasema basi naacha tena, sitorudia tena. Umma zilizotangulia walihukumiwa kunyongwa, na watu wote wa mji wakaitwa, siku fulani tunawanyonga hawa watu, ndio tarehe ambayo kwamba tumewapangia kuwanyonga. Wa kwanza alikuwa ni Alimuddin, mwanachuoni wa dini, ustadhi, sheikh, naye amepatikana na makosa, anaenda kunyongwa. Wa pili alikuwa ni muhami. Muhami ni advocate, ni mtu ambaye kwamba anashughulika na mambo ya mahakamani na hukumu na sheria. Watatu alikuwa ni fizia, muhandis wa physics ya hawa wasomi wa mafundi. Wakati ulipofika akaitwa Sheikh, wewe ndo wa kwanza kunyongwa bwana. Je, una neno la kusema pengine moja mbili kabla ya kupitishwa hukumu ya kunyongwa, kabla ya kukatwa shingo yako? Akasema, naam, ninalo mimi neno la kusema. Akasema, wallahi mimi nimeishi nikisomesha Qur'ani, nikisomesha elimu, sioni mtu wa kuniokoa katika maukifu kama haya isipokuwa ni Allah, Allah, Allah. Watu wamejaa hivi. Basi